Ukitaja neno chawa kwa haraka haraka, picha ya kwanza itakayokujia kichwani mwako kama wewe ni mtu ambaye unafuatilia ulimwengu wa burudani nchini Tanzania, basi jina la kwanza litakalokujia itakuwa ni Baba Levo. Lakini pia jina la pili litakujia Mwijaku, jina la tatu litakujia H Baba na wengine watafuata. Yes, wanakuja kina Doto Magari, sijui na watu wengine wengi ambao wanajihusisha na harakati hizo za uchawa, lakini kwa Baba Levo nadhani imeshakuwa ni alama yake kabisa, yani ni utambulisho. Anajulikana kabisa kwamba ukitaja tu chawa basi Baba Levo yuko pale. Kwa nini imekuwa hivi? Hii ni kutokana na namna ambavyo yeye amejiwekea utaratibu huo, ama ni aina ya maisha ambayo yeye ameyatengeneza na anajulikana kupitia kitu hicho ambacho anakifanya. Sasa leo baada ya ujumbe wa Diamond Platnumz kuweka kwamba huwa hapendi kutoa nyimbo na ndio maana wakati mwingine huwa anapenda akae ndani, aendelee kukaa ndani, either aendelee na biashara za media kwa maana ya chombo chake cha habari kukuza na kukitangaza, au abaki ndani tu akae na Zuchu. Sasa Baba Levo akaja kaachia comment yake pale, ambao ni moja kati ya comment kubwa kabisa ambazo na tunamfahamu huwa anaandikaga kwa herufi kubwa. Akasema Zuchu utamuua bosi wangu. Of course ni comment ambayo inamaanisha wazi kabisa kile ambacho alikuwa amekizungumza Diamond Platnumz kwamba anaua anakaa ndani muda mwingi akiwa na Zuchu. Je, kwa nini anakaa ndani, wanafanya nini? Sasa kwa mfano kuna watu wakapita kwenye comment ya Baba Levo ni wengi sana kwa sababu ina likes zaidi ya 240, lakini kuna wengine hapa akasema, kwa mfano anasema da, Baba Levo umejua kweli kutufurahisha. Mwingine anasema chawa mwenye pesa zake mjini. Mwingine akasema umezidi sana uchawa da mpaka kila kona. Mwingine akasema nakupenda sana wewe jamaa kwa sababu hutaki kuficha ficha, tena andika Chuchu, amalizie tu Zuchu. Mwingine akasema Baba Levo naona umeamua kutoboa kodi. Unasema labda tamuua kwa sumu ila kwa upendo wa kweli sio kweli maokoto. Akamaliza hivyo. So kuna comments nyingi sana ambazo zimekuwa generated na ujumbe wa Diamond Platnumz ambao ameuandika, wengine wakizungumzia katika hali ya muziki, lakini pia wengine wakizungumzia katika situation nzima za maisha, ila kikubwa zaidi ambacho kimezungumziwa hapa ni namna ambavyo yeye mwenyewe Diamond Platnumz amethibitisha kwamba anajiona ni bora wa namna yote na anaona bora ajifungie ndani. Sasa Baba Levo ametoa precaution, ametoa angalizo kwa Zuchu kwamba ise Zuchu utamuua bosi wangu, na akifa bosi na yeye mwenyewe maokoto ni chenga. Nini maoni yako? Acha comment hapo. Hatua TV with you everywhere.